Na bwana, tuko zetu hapa kwenye sehemu ya mapumziko ya milele ambapo director Khalfan ataweza kupumzishwa hapa. Niko na mabrother MADEE hapa, naye ni moja kati ya mabrother ama wasanii ambao walifanya kazi nyingi sana na director Khalfan. Atatuelezea hapo ukaribu wake na mambo mengi ambayo aliweza kuyafanya kwa pamoja kipindi ambacho yuko hai. Kwa mama brother MADEE.
Poa, mambo vipi?
Salama kabisa. Kwanza pole na msiba.
Asante, pole pia wewe bwana.
Na fanya kazi nyingi sana na director Khalfan, alikuwa ni mtu wa aina gani kwako?
Humble boy, humble guy, kwa sababu mimi unajua na Khalfan huwa tunashtukizana, huwa namshtukiza tu bwana, nafikiri kama wiki hii tushoot, basi atakachokifanya yeye ni kupangua pangua ratiba zake ili mradi tu atimize lile langu mimi, kwa sababu pia huwa tunafanyaga vitu vingine nje ya music ambavyo vinahusu maisha tu ya kawaida. Kwa huwa ana respect hilo, anaheshimu hilo. Nafikiri ndo sababu nikimwambia tu bwana nataka kushoot, anaiweka vizuri ratiba yangu. Yeah.
Ni tukio gani la Khalfan ambalo huwa ukikumbuka na kupata taarifa ya msiba unalifikiriaga sana?
Mara mwisho tulikuwa tunashoot video ya ile ambayo ilifungiwa ile. Inaitwaje?
Inaitwaje?
Inaitwaje? Ile ambayo ilifungiwa na Basata. Wakati tuko location kule, baada ya kumaliza kushuti tu alipoteza kadi. Hiyo kadi ina video za wasanii wengi kwa namna ambavyo amenielezea yeye. Na video za wasanii kibao ambazo hazijatoka, ikiwa pamoja na hiyo ambayo nilikuwa na shoot siku hiyo. Nilimwona Khalfan mwingine kabisa. Alikuwa mwekundu sana, alichanganyikiwa sana siku hiyo. Anakaa hivi afu analala na hema. Maisha yangu yashaharibika. Unajua mtu akishasema hivyo. Kwa tukajaribu pale kutafuta kuanzia saa 6 usiku mpaka inafika alfajiri, kwa sababu tulimaliza kushoot saa 6 usiku Bagamoyo, lakini hatukufanikiwa kuipata. Kwa hiyo hilo ndo tukio kubwa ambalo mpaka leo lipo kichwani kwangu, kwa sababu hata ile video tena baadaye ikabidi turudie tena kushoot. Ushaona bwana, lakini vile vipande ambavyo tuligharamia kuvifata huko Bagamoyo tulivikosa. Yes, kwa nilimuona namna ambavyo alireact, lakini yeye mawazo yake makubwa alikuwa ni kwa wanamuziki wengine ambao alikuwa amefanya nao kazi, kwa kazi zao bado hajawakabidhi. Lakini mwisho wa siku nafikiri lilienda vizuri. Nilimwambia tupata time waelezee tu, na kweli baadhi ya wanamuziki wengine wakawa wananipigia mimi kutaka uhakika, kweli walikuwa wanajua labda anadanganya. Ambia kweli hata mimi video yangu imepotea. Yeah.
Hivi brother MADEE, kwenye hali ya kuumwa kwa msanii, nyinyi ambao huwa mnafanyaga nao kazi huwa mnasapotiana vipi ili kuhakikisha kwamba ikitokea tatizo kwa haraka inaweza kutataliwa kwa umoja mkubwa sana?
Cha kwanza tupo na chama chetu cha TUMA. Mule pia huwa tunasisitizana kukata bima. Nafikiri upo mwongozo kwenye bima, wasanii, producer, madirector wapo mule. Kingine pia huwa mwenzetu akiwa anaumwa, tukipata taarifa mapema huwa tunafungua group kwa ajili ya kuchangia. Kwa tumefanya hicho pia, tumechangiana sana. Bahati mbaya Mungu ndo ameshindwa. Bana, nafikiri msiba umefika, twende tukazike kwanza.
Sasa
Next time.
Sawa brother. Na mwili tayari umeweza kufika hapa hospitali ambapo umetokea hospitali na sasa hivi umeshafika hapa katika makaburi haya ya Kisutu, kama ambavyo unawaona wasanii ambao wameweza kuhudhuria, wasanii wengi sana. Nimeona Young Killer, namuona Fid Q, kwa pamoja namuona Salmin Swags, namuona Chinbizi na baadhi ya wasanii wengi zaidi ambao wamehudhuria, ndugu jamaa na marafiki katika msiba huu wa Khalfan. Endelea kuifuatilia Bongo 24 kwa ajili ya kukupa habari zote ambazo zinaweza kuendelea. Mimi kamera yangu itaishia getini. Kwa upande wangu nahisi si vyema kuweza kumulika mwili wakati unaenda kuzikwa, lakini nitakupa taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea kwa njia ya masimulizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi naitwa Mr. Mamen, behind the camera naitwa Joe Will. Asante.